Suala la tozo mpya zinazokatwa kwenye miamala ya kielektroniki na serikali nchini humo limezidi kuibua mjadala mkubwa, huku wasiwasi ukianza kujitokeza kwa mabenki kupoteza amana za wateja wanaotumia benki hizo kufanya miamala. Tayari kampuni moja ya simu imetangaza kupata hasara ya mabilioni ya shilingi tangu tozo hizo zilipotangazwa. George Njogopa na taarifa zaidi.
Wakati wananchi wakiendelea kunung'unika na kuhisi machungu ya tozo hiyo, kampuni ya simu ya Vodacom imesema wateja wake zaidi ya milioni 1.3 wameacha kutumia huduma ya M-Pesa kutokana na tozo hiyo, na kwamba anguko hilo la wateja limeshuhudiwa tangu kulipoanzishwa tozo katika miamala ya simu Julai 15, 2022. Kampuni ambayo hisa zake zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam imepoteza kiasi cha shilingi bilioni 103.8 katika awamu ya kwanza ya mwaka 2022 iliyoishia mwezi Machi. Na sasa kuletwa kwa tozo nyingine mpya inayojulikana tozo ya miamala ya kielektroniki kumezidisha wasiwasi wa uwezekano wa kuongezeka athari katika sekta nyingine kama vile mabenki na sekta nyingine ikiwemo huduma za simu. Kwa upande wa wananchi, sehemu kubwa ya mijadala yao ni kuhusu tozo hiyo na kwamba wengi wanaonekana kushitushwa kwa namna inavyokata miamala yao ya fedha. Huyu ni miongoni mwa wananchi hao ambao wameshutushwa na tozo hiyo.
Hata mimi nimepata wasiwasi pamoja na watu wengine. Watu sasa hivi hawapeleki pesa benki. Watu sasa hivi hata kwenye kulipana wanalipana kwa kesh, lakini kupitishia kwenye simu wanaogopa kwa sababu pesa hiyo itakatwa. Kwa hiyo naamini serikali imeshasikia kilio cha wananchi. Kwa hiyo naamini serikali italeta majibu na ikiwezekana kupunguza hizi tozo ili basi mzunguko wa pesa kwenye miamala ya simu na miamala ya benki basi uweze kurudi katika hali ya kawaida.
Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba ametetea uamuzi huu wa serikali akisema tozo hiyo haijalenga kumbana mwananchi mbali ya kupanua vyanzo vya mapato kwa ajili ya kugharimia miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Hata hivyo, tozo hiyo bado inaendelea kuzua mijadala mingi na tayari Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania kikipinga ujio wake. Kulingana na afisa wa kituo hicho wakili Madia, ujio wa tozo hiyo umekiuka baadhi ya vipengele vya katiba ya nchi.
Sisi tulipoona kama malalamiko yamekuwa makubwa, basi tukaamua baada ya kuwa walalamishi, baada ya kuwa sehemu ya wanaolalamika, sisi tukachukua hatua za kisheria ambazo nchi yetu imejiwekea, ikiwemo kufaili au kufungua shauri hilo la mapitio au marejeo. Basi mahakama itatoa uamuzi wake wa mwisho.
Huenda bunge lijalo litakaloanza wiki ijayo, swala la tozo hiyo ikawa ni moja ya mijadala itakayotawala kwa sehemu kubwa ndani ya bunge hilo. Ni George Njogopa wa DW.